Na kusafirisha uende ukapambane vita na urudi na ushindi. Nguvu ya Mungu na nguvu ya kimalkia vyote vikaungane kukushindia. Uhakikishe unarudi na mama yangu na kusambaratisha kasi. Hakikisha unapiga katika kutumia nguvu. Wakati wa mapambano usiwape na nafasi. Nenda, nenda, nenda anko, nenda anko, mimi nipo nyuma yako.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mi ndo mtoto, mi ndo mtoto, mtoto wa ujinini.
Sasa mimi binadamu wa kawaida nitawezaje kuingia huko ujinini kwenu? Sina nguvu yoyote hapa nilipo, namtegemea Allah tu. Mimi nitaingia vipi?
Mimi nitafanya ufike kule na kila kitu kitakuwa sawa, kwa sababu peke yangu siwezi kukamilisha kazi. Mimi ni mdogo sana, japokuwa nina nguvu kubwa. Kwa hiyo nikikutumia wewe sitaweza kurudi na mama na kusambaratisha kasri. Nijibu kama upo tayari.
Sarwati, mimi siwezi kukataa huo mpango hata kidogo, kwa sababu kikweli kwanza nimejikuta nina hasira nao mara mbili. Hasira za kwanza ni namna ambavyo wanavyokusumbua wewe na mamako, lakini hii hasira ya pili ni kwa sababu ya Shamira. Niko tayari hata sasa.
Safi sana anko.
Lakini mama, kwani tusimalizie tu hii nyumba tukaja kukaa huku?
Hey, unacheza wewe. Hali ilivyokuwa ngumu sasa hivi.
Kwa mama hali ngumu ndio unashindwa hata kumalizia hapo jamani.
Kama rahisi sijenga, hali ilivyokuwa ngumu mwanangu, nimalize hii nyumba. Wewe yani wewe.
Unavyojua kulalamika mamona.
We. Hey, hali ngumu sasa hivi.
Yaani ungejenga ungemalizia hata nusu tu, mimi kule nimepachoka.
Umepachoka?
Nimepachoka sana. Nimepachoka kule mtaani kuna mambo mengi sana. Nimechoka.
Nimekumbuka mwanangu. Twende pale kakusimulie.
Kuna nini tena?
Wewe twende, twende kakusimulie.
Ushaanza hivyo. Niambie Bi Selemani.
Anangu wewe. Nisahau kukusimulia. Alikuja nyumbani yule kijana. Kaja kunisimulia na matatizo makubwa.
Kijana yupi tena?
Masailo, sijui Masailo.
Anataka nini tena safari?
Kaja na matatizo makubwa yule kijana. Mpaka namuonea huruma. Ana matatizo hadi mke wake amefariki.
He, yule dada.
Tena matatizo makubwa. Alafu sijui kaingiliwa sijui na madudu, sijui mashetani, sijui majini. Jinsi alivyonisimulia namuonea huruma yule kijana. Yaani naona hata mimi mwenyewe nimemsamehe. Nimemsamehe yote alionifanyia, nimemsamehe yule kijana. Kwa matatizo aliyomkuta niko radhi kushirikiana naye kwa lolote lile. Niko tayari. Mimi ninavyoamini nikimsaidia yeye huenda hata muona atakaa sawa.
Maskini kaka wa watu. Mimi ile siku naenda namfokea pale. Kwanza huyo mke wake kufariki. Kumbe alikuwa hana hata hatia mkaka wa watu. Mpaka anajisikia huzuni maskini. Sasa hapa itabidi niongee na Mona mama. Inabidi nizungumze na Mona. Unakuta na yeye anamchukia kaka wa watu, kumbe hana hata hatia maskini. Tunamjua Mona mwenyewe kichwa chake kile sasa hivi kilivyo.
Ndio mwanangu.
Mimi nitajaribu kuongea naye nimwambie kwamba yule kaka wa watu hana hatia. Sijui ataelewa.
Wewe ongea naye tu mwanangu, muelekeze. Lakini mimi yule kijana nimemsamehe. Wewe jitahidi kwa vyovyote vile, muelekeze paka aelewe huyo Mona.
Najitahidi mama. Twende bwana tukaangalie huko nyuma alikuwa anachimba shimo la choo, sijui ameshamaliza.
Twende tukaangalie.
Twende bwana, nimeshachoka, yani nimechoka.
Ah, twende.
Nimechoka sana.
Huu ni muda sahihi wa kwenda kummaliza mama yake Sarwat, ili sultani atakapofika kwenye kasri atafurahi sana kumuona mama Sarwat alishakufa. Na nikimsambaratisha Shamila kwa mikono yangu miwili, Sultani atanipa cheo, atanipa kiti ambacho alichokuwa na kalia Shamila. Nitakuwa na utawala na mimi nitalisi kiti chake. Shamila, nitakuangamiza kwa sababu na wivu sana na kiti chako. Adija, nitapata nafasi kubwa kwenye kasri.
Sarwat, ulikuwa unasemaje?
Anko, sasa unatakiwa ujiandae. Huu ni muda wa safari
Safari ya wapi tena?
kwenda ujinini kumsaidia mama.
Oh. Sawa,
Nitakupa ulinzi huu, utakusaidia kupambana na vita. Wakikupiga utazuia kupitia hii fimbo. Ushindi utakuwa ndani yako, kwa sababu mimi nitakupa nguvu.
Ila sasa anko, kuna kitu kimoja. Sasa mimi naenda huko, naenda kivipi? Kwa sababu mimi mpaka sasa hivi sielewi. Na metro nitaenda, sasa nitafika fikaje mimi hata sijui. Na nimekuona hiyo siku ulikuwa unaenda uliingia kwenye maji. Mimi nitaweza kuingia kwenye maji? Mimi ninavyoona mimi kama dongo hapo kwenye maji chubwa sitoki.
Wewe utasafiri kupitia usingizi.
Hapo nakuelewa. Kwa hiyo ina maana itakuwa kama vile kama ndoto sijui au sio, sijaelewa hapo. Yaani nitaona
Usingizi mzito ndio itakuwa njia ya safari yako.
basi kama ni hivyo mimi nimekuelewa vizuri.
Kaka, mimi nimekuja hapa kwa lengo la kukuomba msamaha kakaangu. Naomba unisamehe sana. Nisamehe kwa yale yote ambayo nimekufanyia, hasa ile siku niliyokuja kuongea maneno ambapo sikujua nini kimekukuta au umepatwa na nini. Nisamehe sana kakaangu. Kama unapitia hayo unayopitia sasa hivi. Nimekaa nimefikiria kama binadamu, baada ya kusikia nimeumia sana. Nisamehe sana kakaangu. Lakini pia naomba umsamehe na Mona, kwa sababu nina uhakika pengine anakuchukia pasipo yeye kujua. Msamehe sana. Sisi ni binadamu, tusameheane. Tusameheane kakaangu.
Kazi yetu inaelekea pazuri sana. Tayari Salmin kishamdhibiti Shamira. Kishamdhibiti. Iliyobaki sasa ni kumdhibiti yule kijana tu basi.
Sultan, mimi nadhani swala la kijana niachie mimi. Nitamnyosha vizuri sana na shate kare buja. Huna haja ya kuhangaika sana wewe wakati sisi tupo. Umetupatia nguvu za kutosha na tunaweza kuzitumia vilivyo. Tuachie sisi.
Asante sana. Nashukuru kusikia hivyo.
Sultani wangu, nimefurahi sana kusikia Shamira hayupo tena duniani. Japo nilitamani nimwangamize kwa mikono yangu miwili, kwa sababu alisumbua sana kasri, alizalaulisha kasri.
Hilo lilishakwisha. Samiri kishalimaliza.
Sarafina, mimi wala hujanikosea. Hujanikosea kabisa kabisa. Kwa sababu kila nikijaribu kulisearch sioni kosa ama wewe umekosea. Isipokuwa naona tu kama mimi mwenyewe ndiye nimeyataka kujiingiza kwenye matatizo ambayo sio saizi yangu. Lakini wewe dada yangu uko sawa, hujanikosea sehemu yoyote. Mwambie namuona pia sina tatizo naye. Sina tatizo naye, niko na amani naye, naishi maisha yake wala sio na wasiwasi. Hizi ni shida zangu, sio za kwenu. Labda niseme tu kubwa, tujitahidi sana sana sana. Tusipende kuhukumu kabla hatujajua hii hukumu mhukumiwa anastahili au sio saizi yake. Kwa hiyo tukijaribu kufuatilia hivyo vitu tunaweza kuishi maisha mazuri sana, kwa sababu tutakuwa tunajua kwamba hiki tunachokitenda sasa hivi kinaendana na mlengo, lakini hiki hakiendani. Kwa hiyo kwa kusema hayo machache, nafikiri utakuwa umenielewa, ni kwamba mimi sina tatizo na wewe dadangu, kuwa na amani, jisikie uko huru, sina tatizo na Mona, awe na amani, awe huru.
Sawa, nimekuelewa. Asante pia kwa kutusamehe. Lakini pole kwa matatizo kaka.
Sijali.
Pole, pole sana. Pole kwa matatizo. Yaani Mungu aendelee kutia nguvu.
Amin.
Nashukuru. Basi mimi ningeomba niende kwa sababu unajua muda. Haya, asante.
Karibu sana.
Haya, ubaki salama. Haya.
Sultani wangu, nimekuja naomba ridhaa ya kwenda kummaliza yule mfungwa ambaye mama yake Salwat.
Kwa sasa nimesitisha. Nimesitisha asiuawe mama yake Salwat.
Sultani wangu, kwa nini umekatisha wakati ulikuwa ni mpango muhimu sana?
Kama tukimuua mama yake Salwat, Malkia atadai mama yake. Itakuwa tumeanzisha balaa lingine sasa. Nilitoa amri ya kutaka kuuliwa mama yake Salwat kwa sababu yule mtoto tulikuwa hatujamuona, lakini tunajua mahala alipo hivi sasa. Kuna haja gani ya kumuua? Kwa ufupi nimesitisha.
Sawa sultani wangu, ilikuwa ni wazo letu tu mimi na Salimini. Nimekuelewa.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mi ndo mtoto, mi ndo mtoto, mtoto.
Aya, lala angu. Lala hapo, nikusafirishe.
Angalia hapa. Sawa.
Shika fimbo.
Salimini, kuna habari za chini chini. Inasemekana kwamba Malkia akirudi kwenye kasi tukimaliza hii vita, inasemekana kuna safari ya kwenda Misri, na wewe mojawapo Salimini. Watu wenye bahati zenu. Umesikia?
Ni kweli hizo taarifa ninazo, kwa sababu mkuu wetu mfalme wa majini Misri ana sherehe ya binti yake, lakini sio mimi tu ambao nimealikwa, sio mimi tu ambaye nitaenda huko, isipokuwa amealika kasri yote tutakwenda, hata wewe pia.
Wow. Nikifika huko Misri nitakuwa nimependeza sana. Nitahakikisha nitapata mchumba mzuri sana. Lazima niwe na mchumba Salimini.
Acha kufusika wewe. Khadija, nina imani utapendeza sana siku hiyo.
Nakusafirisha uende ukapambane vita na urudi na ushindi. Nguvu ya Mungu na nguvu ya kimalkia vyote vikaungane kukushindia. Uhakikishe unarudi na mama yangu na kusambaratisha kasi. Hakikisha unapiga katika kutumia nguvu. Wakati wa mapambano usiwape na nafasi. Nenda, nenda. Nenda anku, nenda anku. Mimi nipo nyuma yako na nitakasikia kila unachokisema huko. Safari salama.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mi ndo mtoto, mi ndo mtoto, mtoto wa ujinini. Malkia, Malkia,